Kiufundi nafikiri kuna vitu vingi sana ambavyo vimeonekana tofauti na msimu uliopita. Ni pengine machaguo ya maeneo ya kushambulia zaidi. Tumeweza kuona kocha jinsi alivyoanzisha wachezaji na wengine waliokuja kuingia. Kwa sasa unaweza kusema timu ina wachezaji wengi ambao uwezo hautofautiani kwa kiasi kikubwa. Tofauti na msimu uliopita, unaweza kusema Simba ilikuwa inapata shida zaidi kwenye eneo la kushambulia ambalo mshambuliaji alimaliza na mabao 8, Kibu Dennis. Unaweza kuona kwa hata walipoingia sokoni kwenda kufanya usajili, walienda kuangalia ni wapi ambapo walikuwa na makosa mengi msimu ulioisha, viungo washambuliaji wa kutosha, lakini pia kuongeza washambuliaji kwenye eneo la juu. Hilo pengine linawapa uwanja mpana zaidi makocha kuweza kuchagua watu sahihi kutokana na mechi husika.
Okay, kwa eneo la kiungo kama ulivyosema lina watu wengi sana na mafundi sana ambao hawajapishana uwezo. Connection yao au muunganiko wao kutoka kwenye eneo la kiungo mkabaji kwenda kwenye ushambuliaji umelionaje? Katika kipindi cha kwanza naona hawajatengeneza nafasi nyingi. Umeona kama tatizo ambalo walikuwa nalo msimu uliopita bado kwenye muunganiko pale mbele kwenye safu ya ushambuliaji kama hakuna chemistry nzuri hivi ya kueleweka. Unafikiri huu usajili ambao wamefanya unatosha kuwapa kile ambacho walikuwa wanakihitaji kwa msimu uliopita?
Pengine labda kwa kipindi cha kwanza Simba walikuwa wanakosa acceleration, jinsi gani wanaweza kutoka kwenye kiungo cha chini kwenda juu, lakini wewe mwenyewe umeweza kushuhudia baada ya kuingia Clatous Chama ambaye ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nafasi kwenda kwa washambuliaji. Alipoingia Nelson Okwa, nafikiri watu wamemuona leo, mashabiki wa Simba na wote wamekubali kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana kucheza kama kiungo mshambuliaji. Nafikiri ndio maeneo ambayo Simba walikuwa wana miss zaidi, hasa kwa msimu uliopita washambuliaji walikuwa hawapati nafasi za kutosha, lakini leo umeweza kuona jinsi gani linki zilivyokuwa nzuri, hasa kipindi cha pili baada ya mabadiliko ya Victor Apan alipoingia Chama sambamba na Okwa ambao walikwenda kuifanya Simba iweze kutembea zaidi tofauti na kipindi cha kwanza. Jonas ni mchezaji mzuri sana, lakini akiwa na mpira ni kama timu inapoa. Uliweza kuona Okwa akiwa na mpira timu inakimbia muda wote. Kwa hiyo hilo nafikiri limekuwa na faida sana kwao kwa kipindi cha pili zaidi.
Wamemwacha Ahmed Kagere, wamemwacha Chris Kope Mugalu. Maboresho ambayo wamefanya eneo la ushambuliaji. Kuna sura mpya ambayo tumeiona pale. Jezi nambari 7. Umemwonaje? Anatosha kuwapa wana Simba kile ambacho walikuwa na kiunacho msimu uliopita?
Kwa dakika alizocheza nafikiri kuna kitu amekionyesha vizuri sana ambacho kinaonyesha kwamba ni mshambuliaji wa kisasa. Ameshuka kwenda kuchukua mipira kwenye kiungo na kuisafirisha kisha yeye kukimbia kwenda kwenye eneo la kushambulia. Nafikiri kinachokosekana pengine labda ni ugeni wa kwenye timu, anahitaji muda zaidi ili kukop na mazingira ambayo amekutana nayo Simba. Huenda na hata na wengine pia umeweza kumuona pia Moses Phiri, umeweza kumuona Habibu Kyombo alivyo struggle kidogo. Nafikiri ni timu ambayo inahitaji muda zaidi kuweza kuwa kitu kimoja.
Wanaingia kwenye mechi kubwa kama ambavyo unazungumza muda, wanaingia kwenye mechi kubwa ambayo haina muda mrefu. Ligi tayari inaanza. Unahisi ubora wa Yanga na ubora wa Simba ambao tumeona leo, tunatarajia mechi aina gani tarehe 13?
It's derby bro. Derby kimaliza maneno unaweza kushangaa wewe mwenyewe. Ni mechi ambazo tunasema maandalizi yake yanakuwa tofauti. Pengine hata kwa wachezaji kisaikolojia wanajua ni mechi ambayo wanatakiwa kupambana zaidi ili kuisaidia timu yao. Kwa hiyo kwa aina ya timu ambayo Simba wako nayo kuelekea kwenye dabi, nafikiri wana timu nzuri ambayo wanakwenda kuichallenge Yanga na wana timu ambayo wanakwenda kwenda kwenye msimu ujao.
Okay, kushukuru sana.
Shukrani sana.